Zinasema kwamba mipira ambayo haijalenga goli ni 0 kwa kila timu, no shot on target. Shot on target ni 1 kwa kila timu. Kona ni 3 kwa Yanga, 1 kwa Simba. Madhambi ni mara 9 kwa kila timu. Kuotea ni mara 1 kwa Yanga, Simba hakuna. Kadi za manjano ni 2 kwa kila timu, hakuna kadi nyekundu. Umiliki wa mpira ni 50-50. Muda ni mchache, mambo ni mengi, inabidi nianze kutembea kwa kushoto kulia, kulia kushoto. Rashid, ngoja nikupendelee kwanza. Haya, takwimu hizo zinavyoonyesha, hii inatupa picha gani?
Yes, picha ya kwanza ambayo unaipata ni kwamba mchezo mpaka hapa tunapozungumza ni 50-50. Hatujashuhudia yule ambaye yupo juu zaidi ya mwenziwe, lakini umekuwa ni mchezo ambao kwa undani upo very tactical. Yaani ukiona mchezo ambao upo very tactical na kupaniana kwingi, ndio hichi ambacho anachokiona kwenye mbao. Hakuna shot on target, lakini imagine dakika 45 tunaondoka tukiwa limepigwa shuti moja tu ambalo halijalenga lango kwa kila upande. Kwa hiyo kwa dabi tumeenjoy kwa intensity ambayo ipo nayo, lakini kwa takwimu pengine hupati feeling ya kile ambacho ulichokuwa unakiona kwenye pitch.
Naam, Ali, ukiangalia mfumo ambao tuliona hapo, tulikuwa tunaona kabisa kwamba wings watakuwa wanapanda, lakini pia kwa upande mwingine kwa style ambayo Simba ameingia nao Bernard Morrison na Sakho, kwa style yao ya mpira tulikuwa tunategemea ndio watakao kuwa wanaingia ndani mara kwa mara, lakini wameonekana kufail na Yanga wamekuwa na advantage mara nyingi ambazo hawajazitumia za kuweza kufanya fast break.
Simba umeingia, of course ukiangalia walikia kama ile defensive kwa maana ya Mkude pamoja na Kanuti, lakini kwenye style of play walikuwa wanafanya high pressing. Ulikuwa unaona Bernard Morrison, Sakho hata Chris Mugalu wanaenda kukaba kuanzia kwenye first line, kitu ambacho ikawa kinalazimisha hata walinzi wa Yanga sio mara moja sio mara mbili, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto wakalazimika kupoteza mipira kwenye dakika zile 15 za mwanzo kwenye eneo la ndani ya 18 yard. Ni miongoni mwa vitu ambavyo wakawa wanalazimisha kupiga mipira mirefu. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeonyesha kama Simba wameingia eneo high pressing, lakini kwenye decision making, hata kama wakinyang'anya mpira pale kwenye decision making, kwa maana ya kupitisha labda pasi mpenyezo au ile mikimbio ambayo ingewasaidia kutengeneza nafasi, hawakufanikiwa katika eneo hilo. Lakini in the meantime wakati wanafanya high pressing Yanga, kama wangekuwa wana accelerate, wangekuwa wanafanya mashambulizi kwa haraka, kwa sababu Shomari Kapombe una muda mwingi unamwona kabisa kwamba yani anacheza halfway, anafanya mashambulizi na upande ule ambao anakutana na Kibwana Shomari, lakini kama wangekuwa wanatumia counter attack one against one, zilikuwa ni nafasi nyingi sana, sio mara moja sio mara mbili. Jesus Moloko yani kwenye kufanya maamuzi, kwenye kupiga pasi za mwisho, labda kumtengenezea Fiston Mayele, inakuwa sio pasi proper. Lakini in the meantime kwa Simba, moja kati ya maeneo kwenye ulinzi wamefanikiwa kwenye kulinda, kwa maana ya Joshua Onyango pamoja na Inonga Enoch, unaona jinsi ambavyo wamekuwa na majukumu ya kumzuia Fiston Kalala Mayele, sio mara moja sio mara mbili, mipira yote ambayo anaishika hakuna nafasi ambayo aliipata proper chance ambayo anaweza akashuti. Ni miongoni mwa majukumu ambayo unaona kabisa kwamba timu zimejipanga tactically kama alivyozungumza Rashid kwamba timu tactically zimejipanga, lakini pia kuna defensive discipline ambayo kwenye safu ya ulinzi ya Simba wamekuwa nayo kwenye kumlinda na especially Fiston Mayele.
ALLY Kamwe, Mayai amezungumza kitu, lakini ni mara nyingi sana katika ligi hii ya NBC amekuwa akitajwa sana Inonga na Joshua Onyango amekuwa akila lawama kubwa sana, lakini kuna kitu amekizungumza Ali, kina reflect nini kwa dakika hizi 45 kwa kile ambacho tumeona Josh anakifanya? Anafanya jukumu lake yeye zaidi kwa Mayele au ni jukumu ambalo Inonga ndo analifanya kwa ukubwa zaidi?
Nafikiri wote wawili wanafanya majukumu yao sahihi. Kwenye hizi highlight tunazoziona hapa, utaona wakati Henok labda anakwenda ku close gap na strikers, angalia Onyango anaofanya cover nyuma yake. Akienda Henok, akienda Onyango, Henok pia anafanya cover, na ndio imekuwa msaada kwa Simba kudili na counter za Yanga. Kuna makosa kwenye namna ya kuimalizia hiyo counter, of course, kwa final balls ya Moloko na Saido kumtafuta Mayele, lakini lazima uelewe kwamba kudili na counter lazima udili na movement ya mtu ambaye hana mpira. Hii pasi ambayo kaipiga Moloko hapa, hii unaona hapa, ilikuwa ni counter attack na amefanikiwa ameipiga, lakini angalia alipokuwa Onyango na alipokuwa Henok na Mayele. Yaani wakati Yanga wana initiate counter attack, Henok na Onyango wanadili na mikimbio ya Mayele, anakimbia sababu wanajua mpira wa mwisho unapigwa kwenda kwake. Kwa hiyo akisha mmoja akishapitwa na huo mpira tayari kuna mwingine amefanya covering kuja kumsupport. Kwa hiyo nafikiri Double center back wa Simba wako better sana kwenye kuread hiyo counter attack ya Yanga na kudeal na Fiston Mayele kwenye mpira wa kumalizia.
So second half timu hizi zinaingia, na katika kuingia second half kuna vitu ambavyo tuliviona kipindi cha kwanza kwamba nini kifanyike, lakini kuna mategemeo ya kadi nyekundu.
Kama hizi jazba ambazo tunaziona zitaendelea kwa namna ambavyo tumeziona, kuna uwezekano mkubwa wa kupatikana kadi nyekundu, kwa sababu pressure imekuwa kubwa sana. Wachezaji wamekuwa wakicheza sana maamuzi ya waamuzi, lakini kila wachezaji wamekuwa wanatengeneza tricks za kumfanya mchezaji mwenziwe apanic. Mfano Djigui Diarra, Morrison amedondoka, wewe kama mchezaji haupaswi, sio kazi yako kwenda kujua yule alijiangusha ama hajajiangusha.
Morrison,
Alienda ka provoke, Morrison naye akainuka ka react, na mwisho wa siku wame kadi ya the same kwa Morocco pamoja na Inonga, wote wanatoka Kongo, wanajuana, wamefanyiana hivyo hivyo.
Wamepata.
Kwa hiyo mbali na hayo, kuna mbinu ambazo wachezaji wanazitumia kuwafanya mchezaji mwenzie aweze kupanic na mwisho wa siku lakini mwamuzi amekuwa amefanya kazi yake vizuri, lakini kama zitaendelea hii, kuna uwezekano tukaiona kadi nyekundu.
Ndio nilikuwa nasema hapa, nikaona ALLY Kamwe anacheka. Anasema kama kamati ya ufundi ile ufundi wa pembeni imefanya kazi yake, imefanya kwa wachezaji, lakini wachezaji wenyewe wa kigeni, kwa sababu kadi zote zimetumika kwa wachezaji wa kigeni mpaka hapa tunapoongea.
Kadi zote ni kwa wachezaji wa kigeni.
Lakini kama kutafanyika mabadiliko hapo kwa sekunde chache tu wakati timu zinaingia, unadhani nani anapaswa kuingia wapi?
Of course kwa Yanga mabadiliko wanaweza wasifanye, isipokuwa tu wakafanya acceleration, yani speed ya mashambulizi, kwa sababu sio mara moja sio mara mbili wameweza kutumia counter attack ambazo Shomari Kapombe anapanda. Ni maeneo ambayo kuna nafasi, sio mara moja sio mara mbili. Kibwana Shomari unakuta sana anapiga pasi tatu pasi nne, lakini kama angekuwa anapiga mipira mirefu ingeweza kuwalazimisha walinzi Onyango pamoja na Inonga kukutana situation ya one against one ambazo inaweza ndio hata kupata penalty au vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kwa Yanga ni kuharakisha mashambulizi, kwa sababu kuna pasi nyingi sana zinapigwa ambazo ni unnecessary, pasi tano, pasi sita, pasi saba ambazo kama wangekuwa wanapiga huku wana move ingeweza kuwarahisishia kufikisha mpira mbele.
Kwa upande wa Simba, kama unadhani kuna mabadiliko yote yanahitajika, na kama mabadiliko hayo eneo gani?
Nafikiri kwenye offensive line ya Simba, offensive midfield ambao wako nao hawa watatu, Morrison, Chama na Sakho, wote wanatafuta penetration pass kwenda nyuma ya defenders wa Yanga ili Mugalu apate nafasi. Nafikiri wanahitaji aina nyingine ya midfielders kwenye eneo hilo kwa ajili ya kushoot from distance. Larry Bwalya to me of course ameshaingia. Larry Bwalya ilikuwa ni better option kwa sababu anakuja na kitu kingine cha ziada kwenye pitch kwenye zone ya 14.
Lakini Bernard Morrison naona anarudi, uone kuna hatari yoyote wale ya kadi?
Ya red card. Naamini hawa ni professional players wanaweza kubehave na hiyo red card ambayo wako nayo.
Safi sana maneno ya kocha wa Instagram huyo ALLY Kamwe akizungumzia mambo yake, najua ni mmiliki wa timu, lakini iache hayo.
Sio kocha Ehe.
Kwa hivi sasa tuli kwake Ashi.